Mheshimiwa Spika, ni vizuri tukaiweka hii kwenye context ya historia kwa sababu historia inatufundisha. Moja ya mambo ambayo tunajifunza katika historia ni kutorudia makosa. Kwa hiyo ni vizuri siku zote tukakumbuka. Mheshimiwa Naibu Spika, mashirika mengi kuanzia miaka 1927 mpaka 87 yalidhihirika wazi kwamba yana ufanisi ulio duni, hasa wa kifedha na kiutendaji. Mheshimiwa Spika, ni wazi kwamba serikali ilikuwa ikiingia hasara kubwa. Sasa Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, sababu zipo nyingi na hatuna haja ya kurejea, lakini zipo chache za msingi ambazo zinaweza zikatusaidia kuona ni namna gani yale ambayo yamebainika sasa hivi kwenye ripoti yanatakiwa yashughulikiwe. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaambiwa kwamba mtaji ambao ulikuwa ni mdogo uliowekezwa, tunaambiwa usimamizi na uendeshaji duni. Naongelea miaka ya nyuma. Tunaambiwa bodi dhaifu ambazo zilipewa kazi ya usimamizi, lakini tunaambiwa kulikuwa na mgongano mkubwa wa maslahi. Mheshimiwa Spika, ilipelekea sasa kwa serikali kufanya maamuzi makubwa ya kubadilisha na kureform mashirika ya umma. Na kazi ya bunge katika mchakato huo ilikuwa ni kubwa, pamoja na kutunga sheria mbalimbali ikiwemo sheria iliyounda Tume ya Rais ya kubinafsisha mashirika ya umma na kuyabadilisha. Na mimi niseme wazi, Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa ni mmoja katika watu waliobahatika kufanya kazi katika Tume ya Rais ya kubinafsisha mashirika ya umma kwa kipindi cha miaka 8. Sipo hapa kuitetea tume hiyo, lakini nipo hapa kueleza facts chache ambazo zinaweza zikatusaidia kuelewa tulikotoka na tunakotakiwa kwenda na kwa nini tupo hapa tulipo. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria ya makampuni ya mwaka 1992 ndiyo hasa iliyoanzisha mchakato huo. Na Tume ya Rais ilipewa mandate ya kufanya kazi miaka 7 na ikaongezewa miaka 3 na ilimaliza kazi yake mwaka 2007. Wakati inamaliza kazi hiyo, mashirika yaliyokuwa yamebakia katika miliki ya serikali kwa maana ya kumilikiwa moja kwa moja au kwa tunasema partial yalikuwa hayazidi 100. Mheshimiwa Spika, ukisoma ripoti hii kwanza inakuonyesha mashirika sasa hivi tunaongelea zaidi ya mashirika 248. Mimi najiuliza hivi lini tumeunda mashirika yote hayo? Lakini hoja ya msingi sio lini tumeunda na kwa nini tumeunda mengi. Kuna sababu za kitaalamu kwa nini pengine tunayo. Lakini hoja ya msingi ni kwamba tulifanya yaliyofanyika kwa sababu yalikuwa yanaingiza hasara, yalikuwa yanachukua ruzuku ya serikali kwa mamilioni na matrilioni ya shilingi. Kwa hiyo hatukuwa na option zaidi ya kufanya marekebisho. Sasa ukisoma ripoti ya kamati, Mheshimiwa Naibu Spika, unapata kuwa mwelekeo bado haujabadilika sana. Bado tuna mashirika mengi sana ambayo yanatia hasara, hayajatambua kwamba serikali imewekeza mtaji na inatakiwa ipate faida kwa ajili ya Watanzania. Mashirika hayo kwa bahati mbaya sana, baadhi ya mashirika msingi mzima wa kuyarekebisha ilikuwa ni kuhakikisha angalau tuna mashirika aina mbili. Yapo yale yanayotoa huduma na ni muhimu kwa maslahi ya nchi kwamba hata pengine yasipopata faida kwa wakati bado huduma za jamii zinatakiwa ziwepo. Kwa hiyo hayo utayaacha, pengine yataendelea nayo utayavumilia, yapo. Lakini yapo mashirika ya kibiashara, Mheshimiwa Naibu Spika, ambayo mashirika haya yanatakiwa yashindane, yaende kwenye ushindani. Mashirika haya yanatakiwa yahakikishe yanarudisha mtaji. Mashirika haya yanatakiwa yalete faida. Mashirika haya yanatakiwa yatoe gawio. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mashirika 35 ya kibiashara bado mashirika 17 yanapokea ruzuku ya serikali. Haya ndiyo mambo yaliyofanya kwa nini tufanye reforms na kwa nini tubinafsishe baadhi ya mashirika hasa ya kibiashara ili yasichukue ruzuku ya serikali kwa ajili ya kuendesha mambo ya biashara. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, ni lazima tutambue kwamba kufanya biashara kuna miko yake.
Na kuna taratibu zake. Kwa hiyo moja ya taratibu kubwa ni kurudisha mtaji na kuhakikisha unafanya kazi kwa tija. Niombe sana serikali. Nafahamu ofisi ya msimamizi mkuu kwa mujibu wa sheria za Tanzania kwenye upande wa mashirika ni ofisi ya msajili wa hazina. Nafahamu kuna jitihada kubwa zinazoendelea, lakini ni lazima tutambue kwamba jambo hili tusilivumilie kwa muda mrefu. Tulifika tulipofika kwa sababu tulilivumilia kwa muda mrefu, na labda tulikuwa na sababu za kihistoria na za kisiasa ya kulivumilia. Mheshimiwa Mwenyekiti, Naibu Spika, haiwezekani kwamba mpaka leo hii mashirika ya umma eti mishahara bado inatoka hazina ya kibiashara. Tufike mahali tuseme kwamba hili haliwezekani na halikubaliki. Haliwezekani na halikubaliki. Sio matumizi mazuri ya fedha za umma, na ni vema tukatambua kwamba itatusaidia kama nchi ili miradi mingine mingi ambayo pengine badala ya kulipa mishahara kwenye mashirika ya kibiashara ya umma, fedha hizi zitakwenda kusaidia miradi mingine ya sekta za kijamii katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, yaliyobainika kwenye ripoti hii ni mengi, lakini mengine, Mheshimiwa Naibu Spika, ukiyasoma kwa haraka unapata mshtuko kidogo. Mheshimiwa Naibu Spika, tunasema faida ndiyo kila kitu katika kuendesha mashirika ya kibiashara. Haijalishi kama serikali ni mmiliki au mtu binafsi ni mmiliki. Faida na ufanisi ndio kila kitu. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeweka vigezo vingine kwamba hata pengine usipoweza kufikia mahali ukatoa faida, basi utoe kitu kinaitwa utoe 15% ya mapato ghafi angalau kama mchango. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, bado hata hiyo baadhi ya mashirika, manake faida ni mpaka ukokotoe kila kitu, useme matumizi yalikuwa ni haya, mtaji wangu ulikuwa ni huu, nimeuza kiasi hiki, nimetoa huduma kiasi hiki, faida iliyopatikana ni hii. Sasa siku zote wahasibu wanajua ina complications zake, lakini kutoa gawio la mapato ghafi katika matumizi yako kwa mwaka ni jambo ambalo shirika lolote la kibiashara linatakiwa lifanye. Lakini unakuta, Mheshimiwa Naibu Spika, bado kuna mashirika hata hiyo wanashindwa. Na uhalisia unaonyesha kwamba hata kwa wale waliotoa, mwenendo unaonyesha kwamba kumekuwa na decline au kuteremka kwa hilo gawio au la mapato ya 15% ya mapato ghafi. Kwa mfano 2021, 2022 kulikuwa na punguzo la karibu 6.4%. Ungetegemea siku zote angalau haya mashirika yaendelee kutoa gawio la kutosha. Lakini cha kushangaza zaidi, Mheshimiwa Naibu Spika, utegemezi wa mashirika haya ya umma bado unaendelea kukithiri. Kwa mfano, ripoti yetu inaonyesha wazi kwamba 2022 mpaka 2023 utegemezi uliongezeka kutoka trilioni 13.2, bilioni 13.2 mpaka bilioni 17.4. Huo ni utegemezi kwamba shirika la kibiashara lakini bado linaitegemea serikali kwa mambo mengi, kwa mtaji, kwa mishahara, kwa ruzuku, kwa kila kitu. Haya mashirika tuungane na Mheshimiwa Rais ambaye amesema wazi na ameonyesha wazi kwamba tusiyavumilie mashirika ambayo hayatoi au mchango katika mfuko mkubwa wa serikali. Na mimi nalisema hili kwa uchungu kwa sababu, Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema, nilikuwa mmoja wa watu ambao walishughulika sana na reforms za nchi hii katika kuhakikisha parastatal sector reform ina perform. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine ambalo limejitokeza, kuna makampuni yanatoa hasara, yani mwaka kila mwaka kila mwaka, miaka mitatu mfululizo. Katika hali ya kawaida, kampuni ya kibiashara ikifanya hasara miaka mitatu mfululizo, labda kama kuna maelezo ya kitaalamu ya kihasibu, kampuni hiyo ni mufilisi. Kwa hiyo tuziangalie kampuni hizo kama mufilisi na zishughulikiwe kama kampuni ambazo zinafilisika, zisiendelee kudrain resources za nchi kwa kuendelea kufanya biashara ambazo hawawezi kuzifanya kwa ufanisi. Sasa nafahamu Na naelewa jitihada kubwa inayofanyika mpaka muda huu na serikali kupitia ofisi ya TIARA kwa kuweka mikataba ya aina mbalimbali, tunasema mikataba ya usimamizi wa taasisi hizo ili ziweze kuperform. Na Mheshimiwa Naibu Spika, moja ya mambo ambayo yameelezewa vile vile katika uchambuzi wa kamati, na tunashukuru kamati kwa uchambuzi mzuri, ni kwamba kuna makampuni yana majengo yana non-productive assets ambazo katika hali ya kawaida kampuni ya biashara ambayo ina non-core assets inatakiwa isiwe nazo. Sasa mimi nitoe angalizo, ni rahisi sana kufikiria kwamba labda tuuze non-core assets, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe angalizo na nitoe wazo kwa serikali, kuuza non-core assets za kampuni sio solution ya kuifanya kampuni iwe na mtaji, lakini ni kinyume chake kwamba asset hizo zinaweza zikatumika kufanya kitu kinaitwa securitization ili kuzisaidia kupata mtaji. Ninashangaa kuona kwenye tathmini inaonyesha kwamba zina asset ambazo lakini hazina mtaji. Kampuni hizo zina mtaji kwa kutumia hizo non-core asset, zitumie non-core asset kutengeneza mtaji ili ziweze kuweza kufanya biashara, na kama haziwezi basi serikali iangalie utaratibu mwingine wa kuzifunga au kuzifilisi au kuzitafutia wabia kampuni hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, tukirudi bado kwenye faida, maanake faida ndio kila kitu kwenye biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, unaweza ukafanya comparison ya haraka kwa mashirika ambayo serikali ina hisa chache na yale ambayo serikali ina hisa zote. Kwa tathmini iliyo katika kitabu hiki na katika ripoti hii ya kamati, ni wazi kwamba Mheshimiwa Naibu Spika, kuna ufanisi mkubwa kwenye taasisi na mashirika ambayo serikali ina hisa chache. Sasa swali la kujiuliza ni kwa sababu gani? Na sababu zinaeleweka. Mheshimiwa Naibu Spika, it's what we call operational efficiency. Na operational efficiency inaanzia kwenye bodi ya wakurugenzi ya kampuni husika. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna tatizo kubwa sana katika nchi yetu ya kutambua kazi, umuhimu wa bodi za wakurugenzi. Mheshimiwa Naibu Spika, na sisi wabunge ni moja ya sehemu ya watu ambao tunataka tulielewe, manake mara nyingi tunadhani na tunaambiwa na tunaombwa kwamba mzee fulani ameretire, hebu mtafutie nafasi ya bodi. Bodi sio sehemu ya kupeleka watu walio retire. Lakini niongezee, sisemi kwamba watu wote walio retire hawafai. Sisemi kwamba watu wote walio retire hawafai. Ninachosema bodi ya wakurugenzi ndiyo sehemu sahihi ya kuongoza kampuni, na sio kila mtu aliye retire lazima akawe mkurugenzi wa bodi. Kwenye nchi nyingine wengi walio retire wanakuwa disqualified kuwa wakurugenzi wa bodi. Mheshimiwa Naibu Spika, lazima tuliangalie jambo hili kwa makini na fahamu utaratibu ambao ofisi ya TIARA inajaribu kuweka wa kutangaza hizi nafasi, lakini kutangaza na mchakato mzima wa kuchagua nani anafanya, mwisho wa siku nani anaamua, kwa sababu unaweza ukatangaza lakini ukaishia kuwa na watu ambao wameretire na hawana uwezo wa kuwa wakurugenzi wakawa wakurugenzi wa kampuni. Mheshimiwa Naibu Spika, tuliangalia hili jambo kwa makini sana, kwa sababu nchi inaongozwa na rais. Rais akiterereka, nchi inatetereka. Bodi, kampuni inaongozwa na bodi na mwenyekiti wa bodi. Bodi ikiterereka, kampuni inaterereka. Kwa hiyo kwenye uchaguzi wetu tuwe makini. Na mimi niseme wazi, ni muhimu sana ofisi inayosimamia. Katika hali ya kawaida wanahisa ndio wanaotakiwa waifukuze bodi. Sasa madaraka haya yote ni madaraka ambayo Watanzania tumempa rais wetu, na rais wetu hawezi kufanya kila kitu, na tumemsikia akisisitiza umuhimu wa kuhakikisha bodi zinafanya kazi zake na wenye viti wanafanya kazi zao. Lakini Mheshimiwa Rais kwa mujibu wa sheria amedelegate hiyo kazi aidha kwa mawaziri na ndio wanaomshauri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.